Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imejitahidi sana katika swala zima la maendeleo, na hasa katika jimbo letu hili la Bagamoyo pamoja na kata yetu ya Yombo. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na rais wetu wametia nguvu katika ujenzi wa shule ya sekondari ya Chasimba kwa kutupatia shilingi milioni 528 ambazo zishaingia tayari. Kwa hiyo ujenzi huo wa shule utaanza na utaendelea, na wanafunzi wetu tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah itapofika 2024 Januari wataanza rasmi kusoma shule ya sekondari Chasimba. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zanguni wana Chasimba, tusiwe na wasiwasi katika swala zima la elimu, kwani serikali yenu inawaona na inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao walikuwa wakitoka umbali mrefu kutoka hapa kwenda kufuata shule ya sekondari Matimbwa, sasa wanapata nafasi, wanasoma hapa hapa eneo la karibu kabisa. Turudi katika swala la afya. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inajali sana masuala ya afya katika jimbo letu la Bagamoyo, katika kata yetu ya Yombo na katika vijiji vyetu vyote vinavyotuzunguka. Bagamoyo tumepata kituo kipya cha afya ambacho kipo Makurunge. Tumepata zahanati mpya iko katika kata ya Nia Njema, sehemu moja inaitwa Kibarang'ombe. Tumepata zahanati nyingine iko kule Mapinga ambayo juzi nilikwenda kuizindua rasmi. Na leo hii nimekuja hapa Yombo kuja kuzindua jengo letu la mama na mtoto. Kuna swala la maji. Maji sasa hivi Yombo kuna sehemu bado kuna tatizo, lakini kuna sehemu nyingi maji yanapatikana. RUWASA nilikuja mwenyewe kutembelea siku moja katika miradi mbalimbali ambayo imewekezwa na serikali yetu kupitia RUWASA. Kuna mradi mmoja kule kunaitwa Magoza kule Kiegea, Ruwazi pamoja na Chombe Juu. Yote hizi ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuhusu swala la maji tunatambua kwamba bado kuna changamoto zinazowakabili, lakini kwa sasa hivi serikali inajitahidi, viongozi wenu tupo, tutahakikisha kwamba tunaboresha huduma siku hadi siku ili maji yaweze kupatikana katika sehemu zetu tunazoishi. Tuna changamoto kubwa ambayo imekuwa wimbo. Changamoto hii mimi kama mbunge wenu kila nikilala nikiamka nakosa amani nayo. Changamoto ya barabara ya Makofia Mlandizi. Hii changamoto hii ni changamoto ilikuwa sugu miaka mingi. Nataka niwaambieni ndugu zanguni, barabara hii ipo katika vitabu vya ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi visipopungua vaamu tatu. Nataka niwape moyo ndugu zanguni Wanayombo na Wanachasimba. Juzi kwa mlioona, niliongea mimi na waziri anayehusika na barabara kuhusu hii barabara, akaniambia kwamba Mheshimiwa mbunge, tunatafuta pesa kwa ajili ya kulipa fidia ili tuweze kuijenga barabara ya Makofia Mlandizi, kwa sababu imekuwa barabara ya historia miaka mingi sana.
Kero yangu kuhusu hospitali yetu ya hapa Yombo, hatuna gari ya kuwapeleka wagonjwa endapo mgonjwa akazidiwa sana kumpeleka Bagamoyo. Inapotokea una mgonjwa umempeleka pale, kazidiwa sana, daktari anakuambia tafuta usafiri wako. Muda mwingine wewe muuguzi huna chochote, mgonjwa unampelekaje Bagamoyo kwa haraka haraka? Mheshimiwa Mbunge, tunaomba ulifanyie kazi hilo. Asante.
Tunafuatia vyeti vya kuzaliwa vya watoto kupata shida. Nimeshalipa toka mwezi wa 3, tarehe tu ndo nimesahau. Na kila nikienda napigwa danadana, nenda tarehe fulani tutakupigia simu utakuja. Nikienda hamna kitu, nishakwenda mara 3. Napigwa mpira, mwisho nimekaa chini mpaka mwanangu anashindwa kupata kazi kwa ajili ya cheti cha kuzaliwa sipati.
Umezungumzia swala la kilimo. Wananchi wako wa kata ya Yombo hasa katika kijiji hiki cha Chasimba ni wakulima wa zao la korosho, lakini kuna changamoto moja kubwa sana katika chama chetu kikuu cha ushirika Koreku. Alikuja ndugu mmoja anaitwa Mafubilo akachukua korosho zetu hapa. Katika kulipa kwake amebakiza shilingi milioni 20 ambazo si rahisi kama tutazipata kweli. Mpaka sasa hivi Mafubilo ana mwaka wa 4 huu anadaiwa na wakulima shilingi milioni 20. Leo hii chama kikuu cha mkoa wa Pwani Koreku kinaamua kwa makusudi kabisa kufuta vyama vyote vya msingi vya wilaya ya Bagamoyo. Wanasema kwamba sisi hatuzalishi.
Yangu mimi kuhusu TASAFU. TASAFU tumefanya kazi toka mwezi wa Ramadhani na saumu zetu mpaka leo hela hatujapewa. Na kazi mbunge umekwenda pale umeiona, tumetembelea jengo pale, kibarabara kile tuliofanya mwezi wa Ramadhani mpaka hii hatujapewa hela. Mimi hiyo ndio kero yangu ya TASAFU.
Kero langu ng'ombe. Ng'ombe hatulimi Ruvu, hatupati mpunga Ruvu. Unalima ukifika makamu haya, ukiondoka ushalambwa. Je, ng'ombe wale tunawafanya vipi mpaka sisi tulime tupate chakula? Kero langu ng'ombe wa Masai wa Mang'ati na Chatota wapo mabomba 7. Je, tutalima?
Nawashukuru ndugu zangu kwa kuzungumza changamoto zenu, lakini kwa bahati nzuri hapa tunao baadhi ya wataalamu watajibu hizi hoja, zingine nitajibu mimi mwenyewe. Korosho toka kipindi kile unaniambia milioni 20 mpaka leo hawajalipa. Mbona umekaa kimya? Mbona milioni 20 za micho nimekupambania umezipata? Mimi nikiamua kupambania napambania. Kama nilivyopambania ile ya miche ningepambania na hili hivi hivi mpate pesa zenu. Maadamu umeniambia hili bado mnadai milioni 20 za huyo mtu anaitwa nani? Kama mnazo dokumenti, mimi naomba tukae tuonane na hili nilifukuzie vile vile. Tukishindwa huyo mtu tumpeleke Mafubira si manani huyo. Tumpeleke mahakamani tu. Huwezi miaka 4 udhulumu hela ya watu, hao wakulima wanatoa jasho lao. Umezungumza kwamba chama cha ushirika Koleko anataka kufuta vyama vya msingi Bagamoyo na Chalinze. Hilo haliwezekani kirahisi rahisi hivyo bwana. Haliwezekani kirahisi rahisi hivyo. Kwa sababu sisi bado tuna wakulima wa korosho huku. Kwa hiyo vyama vya ushirika haviwezi kufutwa. Tutabakisha japo kimoja kinunue korosho hizo hizo ambazo tunazizalisha. Lakini sio kwamba vyote vifutwe. Na vikiwa vingi sana inakuwa kama fujo, na vinginevyo ndio vinakuwa matapeli kama hivyo kina bwana Mabul maana sijui Mafubu sijui manani Mafubira, vinakuwa matapeli, wanawadhulumu watu. Lazima tuchuje hivi vyama vya ushirika vya msingi ambavyo vina watu makini, ambavyo wanaweza kununua korosho za wakulima wetu wakawapatia pesa.
Nzuri huyu bwana atajazilia tu. Tumeshafanya kazi kubwa na mbunge na vile vijiji vitano ambavyo vitakiwa umeme na vitongoji vitano, na pamoja mwaka huu pia huyu bwana atasema mwenyewe hapa. Yupo. Juzi alipigia manager, tulikuwa tunasafiri tunaenda wapi sijui. Nikakwambia kuna simu ya manager kwamba yuko Chasimba na mwaka huu kule umeme mambo ni mazuri. Tumeshafanya tathmini, washatembea maeneo yote. Sasa hivi bado kujenga laini kuunganisha hapo kwenye HT ili mradi kule umeme wake ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika, na kwa kweli ni mradi mzuri wa maji na una vituo zaidi ya 8 vya maji na unafungua nyumbani. Lakini tukiweza kupata umeme kwanza tutakuwa na nishati mbadala. Ukitoa ile, maana ile pia hatutaondoa mzee, hata kama umeme utakuja ile inabaki kama ilivyo, misola inataka kupiga na picha inapendeza nzuri, umeme katika na nini tukaendelea. Lakini umeme kule, hiyo issue ya umeme inakwisha mwaka huu huu, hakuna miaka mingine. Si hata kuja kuja tulisemaje vile haipo. Umeme kule lazima, hakuna sababu TANESCO yupo atajazilia tu kusema ninachokisema mie ukweli au uongo. Hao wengine hawa hawanaga miba. Kwa hiyo ukipiga inaingia kati sindano. Sasa sisi hapa tuna miba hapa kidogo tunakuchomolea na mimi mmoja chap. Nadhani tumeelewana ndugu zangu.
Nianze na mzee wangu hapa, ingawa ilikuwa la mwisho kuulizwa. Hiki kitongoji cha Mfuru. Kitongoji cha Mfuru ambapo kuna kisima cha maji ambacho kinatumia sola. Tumeshafanya survey Jumatatu iliyopita.
Niliwasiliana na mtendaji akanipeleka mpaka eneo la tukio na nimeshafanya survey. Kwa hiyo tunategemea katika bajeti ya mwaka huu huduma ya umeme itafika Kisimani pamoja na majirani wa pale vile vile watapata huduma ya umeme. Nikirudi kwa maswali ya mama yangu pale, aliuliza maswali matatu. Swali la kwanza alisema kuna awamu zimepita, lakini awamu vitongoji vingine vinarukwa kwenye awamu hizi za REA. Ni kweli kila awamu inayokuja inakuja na baadhi ya vitongoji. Hatuwezi kupata umeme vitongoji vyote kwa wakati mmoja. Mara ya mwisho nakumbuka tulifanya kikao hapa, kulikuwa na vitongoji takriban 10 enzi ya Mheshimiwa Kalemani. Lakini vile vitongoji mpaka sasa hivi tumebakisha vichache. Ushokoloni imeshapata umeme, Kiegea imeshapata umeme, Magoza imeshapata umeme na kijiji kimoja cha Fulwe vile vile kimeshapata umeme. Lakini hivyo vilizungumzwa miaka mitatu iliyopita, lakini mwaka huu Mungu amejalia umeme umeshafika. Kuna maeneo vile vile yaliyobaki katika awamu zinazofuata ya umeme utafika. Swali lingine ameeleza kwamba anatoa umeme anatoa shilingi 1000 anapata unit 2. Lakini mwenzake akinunua umeme wa shilingi 1000 anapata unit 8. TANESCO ina makundi tofauti tofauti ya wateja. Kuna mteja ambaye yeye kwa mwezi anatumia kuanzia unit 1 mpaka unit 75. Hawa ni wateja wa tarifu 4. Hawa wanapata punguzo la bei kwamba kila unit moja wanauziwa shilingi 100. Na ili uweze kukidhi vigezo ya kundi hili ni kwamba matumizi yako kwa mwezi yasizidi unit 75. Tumia utakavyoweza kutumia, usijibane. Lakini ikiwa umepitiliza na kama ulikuwa kwenye hili kundi, utatolewa kwenye ile kundi, tunaita utapelekwa kwenye tarifu 1, tunasema ni matumizi ya kawaida ambayo asilimia kubwa ya watumiaji wa umeme wapo kwenye hilo kundi. Hapa ndipo tunapotumia. Lakini ukitoka hapo kuna taarifa nyingine ya wateja wa viwandani. Hawa wanatumia mpaka kuanzia uniti zile 750 mpaka 7500. Sasa watumiaji wengi kwa sababu hatuelewi tunasema nimewekwa katika kundi la watumiaji wa viwandani. Hapana. Hili ni kundi la kawaida. Kwa hiyo kama mama, kama unaona matumizi yako kwa mwezi hayazidi unit 75, unaitolea taarifa, unatoa taarifa kwenye ofisi yetu, tutaangalia manunuzi yako. Je, haujawahi kuzidisha hizo unit 75 au haujawahi kuwa kwenye hiyo taarifa 4 ambayo matumizi yake mwisho ni 75 ukapitiliza? Kama ulishawahi kuwa kwenye hilo kundi ukapitiliza, huna sifa tena kurudishwa kwenye hilo kundi. Lakini toka umeanza kutumia umeme hujafika kwenye hilo kundi la unit 75, basi unatoa taarifa, wahasibu wetu watapitia taarifa zako za manunuzi, ukiwa na vigezo basi watakuweka katika hilo kundi. Lakini vile vile kuna swala lingine amesema kwamba aliomba umeme akapata nyumba mbili, nyingine ametapeliwa. Mara nyingi watu wengi tunapenda njia za mkato, kuwatumia watu ambao hawastahiki kuomba matumizi. Unamtumia mtu, bwana, mimi fedha zangu hizi hapa, nenda TANESCO kaniombee umeme. Huna imani na yule mtu, yule mtu naye vile vile ana shida zake. Ndio maana tunashauri kila mtu afike katika ofisi ya TANESCO, atahudumiwa, atapata maelezo na taratibu namna gani ya kupata huduma za umeme. Sasa hivi tumeboresha, kuna njia za mtandao ambao ukiwa na namba yako ya NIDA unatumia kwenye mfumo wetu wa NiConnect, utapata mtiririko mzima wa kupata huduma ya umeme. Hakuna mtu yeyote atakaye kusaidia wewe kwamba bwana, hapa toa shilingi 2000 au shilingi 1000 ili uweze kupata umeme. Hapana, ni wewe mwenyewe kutumia namba yako ya NIDA. Shirika limeamua kuunganisha na mifumo mingine ya taarifa. Na maana ukiingiza namba yako ya NIDA, taarifa zako zilizopo NIDA moja kwa moja zinakuja kwenye mifumo yetu ya TANESCO. Ukishamaliza hapo utapata message kwamba fomu yako sasa mpelekee mkandarasi wako aliyekufanyia wiring. Tunashauri mtumie mkandarasi ambaye amesajiliwa na ana leseni, maana lolote litakalotokea ambalo lipo nje ya taratibu, shirika litambana yule mkandarasi ambaye amekufanyia wiring kwako. Ukishatekeleza hilo, itakwambia fomu yako tayari imeshatoka kwa mkandarasi, imefikishwa katika ofisi za TANESCO, zipo katika hatua ya upimaji. Hiyo ni hatua ya tatu. Hizi taarifa zote zitakujia kwenye simu yako ambayo umetumia kuombea umeme. Surveyor atafika, na akishafika, sasa hivi mfumo wetu ni kidigitali. Ndani ya siku mbili, ndani ya siku moja utakuwa umeshapata message ya kuonyesha control number ambayo wewe unatakiwa ulipie. Hizo taarifa zote zitakuja kupitia simu yako. Na ukishalipa utaambiwa fomu yako, malipo yako tayari, subiri hatua za ufunguaji wa umeme. Utafungiwa umeme, na ukishakamilisha tu taarifa ya kufungiwa umeme, utapata ujumbe kwamba mita yako imeshafungwa, mita namba yako hiyo hiyo hiyo, kwa kutumia namba hiyo hiyo ambayo umeombea umeme. Lakini changamoto iliyopo vile vile kwenye huu mfumo sasa hivi, kuna baadhi ya watu hawatumii namba zao za NIDA. Ana aidha namba ya ndugu yake au rafiki yake, bwana, mimi na shida ya umeme, natumia kitambulisho chako. Kuna madhara vile vile ya hizi taarifa. Ikitokea una haki zako ambazo unatakiwa upatiwe TANESCO, utakosa kupata haki zako kwa sababu taarifa zilizopo kwenye mfumo si za kwako. Kwa hiyo tuepuke vile vile kutumia njia mbadala, tutumie taarifa zetu binafsi kuomba umeme.
La mama yangu pale ambaye amesema kwamba yeye ni mlengo wa TASAF, alifanya kazi lakini mpaka sasa hajapata malipo. Majibu yake ni kama ifuatavyo. Walengwa wote wa TASAF ambao walifanya kazi wameshalipwa, lakini yeye kama hajapata malipo yake itakuwa kuna changamoto labda kwenye zoezi la uhakiki ambalo lilifanyika mwezi wa tatu, inawezekana yeye hakuweza kushiriki kwenye hilo zoezi la uhakiki. Mamangu upo hapo? Ulikuwepo kwenye zoezi la uhakiki ambalo lilifanyika mwezi wa tatu ambalo kulikuwa na marekebisho ya taarifa na tulikuwa tunachukua na picha. Ulikuwepo? Kama ulikuwepo, labda kuna changamoto kwenye unapata malipo kwa njia gani ya simu. Basi naomba nichukue taarifa zako niende nikazifanyie kazi, alafu nitakurejeshea majibu. Nashukuru.
Swali la mamangu pale kuhusu vyeti vya kuzaliwa. Mheshimiwa Mbunge, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya jemedali wetu Mheshimiwa Rais Samia aliona kuna ombwe kubwa la Watanzania wengi kutokuwa na vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo akaweka mkakati na mpango mzuri kabisa katika kutekeleza ilani yetu ya chama kuhakikisha kila mtoto anapata cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo ukawekwa mpango maalum kwamba mtoto akizaliwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, zahanati, hospitali au kituo cha afya, apate cheti cha kuzaliwa. Yaani mtoto akizaliwa atoke na cheti chake cha kuzaliwa. Kwa kama halmashauri tulishirikiana na wenzetu wa RITA, wakaja kutusimikia mfumo wa utoaji wa vyeti vya kuzaliwa hospitali ya wilaya Bagamoyo. Kwa katika zahanati na vituo vyetu vingine hivi tunapata vile vyeti vya kuzaliwa vya kawaida, tunasema vya kuandika kwa mkono. Lakini ukitaka kukibadilisha ili upate cheti cha kuzaliwa kile cha kuprint, unakuja sasa pale hospitali ya wilaya ambako mfumo umesimikwa. RITA walishindwa kusimika ule mfumo katika kila kituo kwa sababu ya gharama yake. Kwa hiyo akasema basi tusimike katika hospitali ya wilaya ili wale watu wanaopata vyeti katika maeneo mengine ya vituo vya kutolea huduma basi wakitaka kuvibadilisha wafike pale.